Yes, tumezungumza kwa habari ya mwaminifu kwa machache. Una kiwango gani cha uaminifu katikati ya vitu vichache ambavyo Mungu amekupa? Na usiku na mchana utambue ya kwamba kwa Mungu kitu chochote alichokupa kina thamani. Vitu vyote alivyokupa Mungu vina thamani kubwa. Tulizungumza kwa habari ya watu ambao walipewa talanta, na baadhi ya watu, huyu mmoja, wawili waliambiwa kwamba watumwa wema na uaminifu, alafu pia waliambiwa ulikuwa mwaminifu kwa machache. Manake Mungu anathamini sana mtu ambaye anathamini kile kitu alichopewa. Chochote ambacho kimetoka kwa Mungu kina thamani, haijalishi unakiona kwa uchache, kwa udogo. Chochote ambacho Mungu amekupa, wazo lolote ambalo Mungu amekupa kwako, hata kama unaliona dogo, hata kama unaona hatua hii ni ndogo, ithamini hiyo nafasi. Ndio maana moja ya kitu ambacho kinamfurahisha Mungu na kinaugusa moyo wa Mungu ni kuthamini kitu alichokupa. Ile situation ya mtu kuthamini kitu alichopewa na Mungu ndo kipimo cha uaminifu. Uaminifu wako unapimwa na kiwango gani unaheshimu na kukitumia kile kitu alichokupa Mungu. Na mtu wa Mungu, kumbuka, Mungu hana upendeleo. Ndio maana huyu aliyepewa talanta moja aliona kama wenzake wamependelewa, yeye ameonewa, lakini ni kitu ambacho sio kweli. Chochote ambacho Mungu anakupa ni bora, haijalishi unakiona kwa sura gani. Ndio maana yeye Mungu anapotupa vitu hasemi ni kidogo. Yeye Mungu anatupa vitu kwa sababu ya uwezo tulionao. Kuna watu ambao Mungu amewapa nafasi kubwa kwenye maisha. Kuna watu ambao Mungu ameachilia vitu, sio waaminifu kwa yale machache ambayo Mungu amewapa. Na usipokuwa mwaminifu kwa vile vitu ambavyo Mungu amekupa, sahau Mungu kukuweka kwenye nafasi kubwa. Sahau Mungu kukuweka kwenye nafasi ambazo hukuwahi kufikiri, kwenye nafasi ambazo pengine unazifikiri pia. Sahau Mungu atapima uaminifu wako wa kesho kwa unavyoishi leo. Kwa hiyo unavyoishi leo ni kipimo tosha kwa Mungu utakuwa mwaminifu kwa kiwango gani kwa nafasi kubwa ya kesho. Ndio maana nilizungumza kwamba kama huwezi kuwa mwaminifu kwa maisha yako, kama huwezi kuwa mwaminifu kwa leo yako, kama huwezi kuwa mwaminifu kwa watu wawili, Mungu hawezi kukuamini kwa watu 1000 kuwa mwaminifu. Kwa kipimo chako unavyoishi leo ndicho kitaamua Mungu akutunze kwa namna gani. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Adamu. Adamu Mungu alimuweka kwenye bustani ya Edeni, na alivyokuwepo kwenye hiyo bustani ya Edeni alimpa jambo moja, ailime na kuitunza. Maanake Mungu alimwamini akampa hiyo nafasi. Adamu hakuwa mwaminifu kwa kile kitu, hakuheshimu sana kile kitu ambacho alipewa, hakuwa mwaminifu kwa vile vitu alivyopewa. Kwa hiyo alikosa nafasi ya kuaminiwa kwa makubwa. Kwa tunaposhindwa kutunza na kuthamini machache ambayo Mungu ametupa na kuwa waaminifu katika hayo, tusahau kabisa Mungu kutupa nafasi kubwa za mbele huko. Kwa hiyo uaminifu wetu wa leo unatupima na kututambulisha kesho yetu njema. Kwa usiku na mchana, tambua ya kwamba chochote ambacho Mungu amekupa una uaminifu kwa kiwango gani katikati ya hicho kitu, una uaminifu kwa uwezo gani katikati ya hicho kitu. So Mungu akakufundishe zaidi ya kutambua umuhimu wa kile kitu alichokupa na uaminifu wako katikati ya hicho kitu na namna ya kukitunza. Amen.